Wapenzi, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yetu nzuri ya tiba. Na leo moja kwa moja nimekuja kuelewesha mambo mbalimbali. Moja kabisa ni kuhusiana na huduma ambayo huwa nazungumzia, lakini jambo la pili namna ya mawasiliano na njia rahisi ya kuweza kuwasiliana kabisa kuhusiana na huduma za dawa ama mafunzo ya dawa. Jambo la kwanza niseme kwamba mtu unapotumia dawa za asili mbalimbali na ukawa umeona hazina mafanikio, kunakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kuwa na usugu wa jambo lenyewe ambalo linakusumbua. Kama mtu una nuksi za miaka nenda rudi, lakini pia jambo la pili ni kutokana na halisia yako. Unakuta mtu una asili fulani labda ya mizimu ya kwenu na kadhalika. Kwa hiyo unapotumia miti shamba mbalimbali ama dawa za limbwata nazoelekeza ama dawa nyingine ambazo zinahusiana na tiba na ukawa umeona hauna mafanikio ya haraka, usikate tamaa. Jambo la kwanza ni wewe kujua kwamba unakosea wapi. Kuna mtu mwingine anapewa masharti atumie dawa fulani siku 3 lakini hatimizi. Lakini pia mtu mwingine anakuwa hana imani na dawa. Unatumia dawa tu kwa sababu ya kujaribu. Sasa katika tiba asilia hautakiwi kujaribu dawa. Unatakiwa utumie dawa kuwa na imani ambapo ndo itafanya kazi kwa asilimia zote. Lakini pia yule ambaye anafanya dawa na haoni mafanikio kwa haraka ama haoni mafanikio kabisa, jua lazima kutakuwa na vizuizi mbalimbali. Mfano, usitegemee mtu akiwa na uchawi mwilini, alafu akafanya dawa ya kumrudisha mpenzi wakati yeye mwenyewe katika mwili wake amekusudiwa kwamba mpenzi wake hawezi kurudi. Yaani namaanisha kwamba pengine alihusudiwa kufarakanishwa yeye na mwenza wake. Kwa hiyo atakapotumia limbwata la kumvuta mpenzi wake si rahisi kuja, kwa sababu tayari yeye ndo aliokusudiwa katika mwili wake kwamba yeye atengane na mwenza wake. Lakini kama itakuwa tu katengana na mwenza wake kwa sababu za kawaida, pengine yeye ndo alimchiti mwenza wake, basi mwenza wake akakasirika, lakini pia pengine amekuwa na tabia ambazo sizo na mwenzake akakasirika, basi anaweza akamvuta kwa kutumia limbwata lolote ile ambalo nakuwa naelekeza. Nadhani kwa hivyo umeelewa. Lakini pia kwa upande wa mawasiliano, kwa sababu hapa leo nimekuja kuzungumza na nyinyi, kwa upande wa mawasiliano kuna watu ambao mnalalamika kwamba nimepiga simu haipokelewi. Leo nitatoa namba za WhatsApp na pia nitatoa namba za kawaida ambapo utanitafuta kupitia namba zangu. Lakini jambo la pili, kuna group ambalo naelekeza bure kabisa, ambalo grupu hilo utalipia, na ukishalipia utaingia katika hiyo grupu, na ukishaingia hauwezi tena ukatoa pesa yoyote ile kwa ajili ya mafunzo ambayo huwa natoa. Na kujiunga ni bei ndogo sana kwa hapa Tanzania, kwa grupu la watu wa nje ya nchi kama Kenya na kadhalika, kwa sababu wapo pia wa nje za nchi. Kutakuwa na group lenu pia maalum ambalo nitatoa namba. Lakini pia kwa hapa Tanzania, kwa sababu asilimia kubwa wanatazama Tanzania, nitatoa namba ya hapa, na kuna group la WhatsApp ambalo lina mafunzo. Ukishaingia katika hiyo group hauwezi ukalipia tena. Kwa hiyo hapo nitakuwa natoa mafunzo kwa maelekezo kupitia video kabisa. Lakini kama utakuwa na jambo lako la siri, hata kama umelipia katika grupu, unaweza ukaingia moja kwa moja katika inbox yangu na ukachat na mimi nikakuelekeza hilo jambo lako ambalo unahitaji kulifanikisha. Lakini pia kama nitakupa ushauri mzuri, nitakupa mambo mengi mazuri ambayo unahitaji pia kujifunza. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuviepuka. Ni sawa na mtu unaumwa malaria na unakunywa dawa ya tumbo. Yaani ni kama mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo fulani katika maisha yake, alafu anataka kufanya limbwata dawa ndogo ndogo hizi hafanikiwi. Lazima kwanza ujisafishe wewe, ujitatue matatizo yako, alafu unapofanya mambo mengine na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo pia nitakupa ushauri na mambo yatakuwa vizuri. Pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na mambo ya chango, uzazi, nguvu za kiume, na nimewahi kuelekeza pia katika video yangu iliyopita namna ya kutengeneza mbegu za papai. Kuna ambao hamjaelewa. Kwa hiyo leo nitakapotoa namba, utaingia kabisa katika WhatsApp na nitakuelekeza kwa video kwa wale ambaye unahitaji kuelekezwa vizuri pale ambapo haujaelewa, ama ulishawahi kufuatilia somo langu lolote lile kipindi cha nyuma na bado unafuatilia na huwa uelewi, ama kuna sehemu ambayo unahitaji maelezo zaidi, basi utapoingia katika WhatsApp yangu nitakuwa nakuelewesha vizuri zaidi. Namba yangu ya kawaida ambapo utanipigia ni 0753 12 58 21. Hiyo ndo namba yangu ya Voda ambapo unapiga muda wote unaojisikia na kutuma ujumbe. Unapotuma ujumbe na kushauri utume ujumbe wa maelezo. Mtu anajibu, anatuma ujumbe habari. Mimi napokujibu salama haimaanishi kwamba cha muhimu hapo ni wewe kutoa maelezo ambayo ni sahihi. Habari, mimi ni fulani, nina shida 1, 2, 3. Kuna mtu anatuma meseji habari, alafu anakaa kimya, anakaa baada ya siku 2 3, nikituma video anasema dada nilikutumia meseji, haukunijibu. Sasa umetuma habari, kila mtu akiwa anasalimia habari, habari itakuwa ni habari ya kusalimiana na kutuma meseji salama salama. Kwa hiyo unapotuma, tuma habari, mimi na shida fulani fulani au nahitaji ushauri fulani fulani, hapo nitakuwa nimekuweza kukusaidia. Lakini jambo lingine, namba yangu ya WhatsApp ni 0628 80 64 86. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo utasave namba hiyo katika simu yako na utatuma WhatsApp ujumbe wako wowote ule, ama voice note kama unahitaji maelezo zaidi. Na utakapotuma voice note ama ujumbe wako, nitakapoukuta lazima nitakujibu na tutafanya kile ambacho wewe unahitaji tushauriane ama tuzungumze. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Nashukuru pia kwa support yenu kwa kutazama video zangu, lakini pia nawakumbusha kwa wale ambao bado hamjasubscribe, hakikisha umesubscribe. Utakapo subscribe inakufanya wewe uwe unapata video zangu. Lakini pia usiache kushika hiyo alama ya kengele, sehemu ya alama ya kengele hapo. Hakikisha umegusa sehemu hiyo. Na pia niseme nikukaribishe tena katika mafunzo yangu mazuri kuhusiana na tiba. Bye.